Kuna kiongozi wao pale tu, sema tu jambo. Hii chama yao inaitwa KAYO, ndio nimevaa hapa, Kenya Anglican Youth Organization, na wengine walijitambulisha mwanzo. People's Garden.
Mama wa vijana.
Na kuna pia mama wa vijana tu. Mchungaji, niruhusu tu nianze na mama wa vijana tafadhali, kwa sababu tumekuja kwa sababu ya hawa wapendwa. Jambo tu, alafu mwanarika ambaye anaongoza hawa vijana wetu, alafu niseme tu mambo mawili, alafu nikae.
Asante sana, nashukuru MC. Kwa wachungaji, waombolezaji wenzangu, napenda kuwasalimia kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Jina langu naitwa Isabela Mwakitaba na nashukuru Mungu nimeokoka hata mchana wa leo, na kaniita kwa huduma, namtumikia katika kanisa la Kianglikana. Tunao wale wanaitwa Malay Readers, so nashukuru Mungu ni mmoja wao, nikiendelea kutumika pale Christ Church Kaloleni chini ya Reverend Luke Mwandigha na Reverend Major Akida. Kuja kwangu hapa nimemfuata Sofia na harusi nikiwa kwa neema ya Mungu ndiye mama wa vijana, ni watoto wangu ambao tuko nao katika youth na ndio maana nimewafuata. So nimpe mama pole pamoja na jamii yote nzima, poleni. Mungu aendelee kuwafariji na mkae miguuni kwa Mungu. Mnapokaa miguuni pa Yesu, hakika mtapata uponyaji wa haraka. Mungu wa mbinguni awabariki sana na mfarijike katika Bwana.
Makofi mazuri kwake.
Kwa wachungaji na waombolezaji nyote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rachel Mwanduka, ni chairlady wa vijana pale Christ Church, nasi tumefuata Sophie na harusi. Poleni sana, Mungu aendelee kuwafariji.
Asante, makofi yao tafadhali. Basi yangu nitasema kwa jambo lililotokea kwa jamii hii kwamba tuendelee kuwatia moyo na kusimama pamoja na wao, ama namna gani? Kwa sababu hili jambo limefanyika hapa na yashawahi fanyika hata kwingine, na huenda labda yakatokea. Na lile swali sana sana huwa tunajiuliza ni kwa nini jambo kama hili linaweza likatokea likatuweka huzuni na tukawa na majonzi mengi. Na mimi ni mwenyekiti wa BOM Canon Kituri. Tulikuwa tunaulizana juzi tukiwa Mwatate kwa County Education Forum na pia tukiwa shuleni, kwa nini shule zetu zinachomwa? Maana Taita kufikia jana tuliacha shule 16, chache zimechomwa na zingine zilikuwa zinataka kuchomwa, na tukaona kuna gap kati ya mzazi na mwanafunzi ama mtoto wake, na kile ambacho tunaomba wazazi wetu, na tulikuwa tunaomba tukiwa na mazungumzo na wao kwamba tujaribu, kuna gap ya kile kizazi kilichoko sasa, mimi na wewe, na ile tunaita Gen Z na Alpha, kwa sababu wale tulioko tulikuwa tunaambiwa fanya na unafanya, ama si ndio? Lakini walioko ukimwambia fanya, anakuuliza kwa nini nifanye? Unaona tofauti? So how do we reach a compromise kizazi kilichoko sasa? Maana ni mpaka tuwakubali vile walivyo na kilichotangulia. Na tukaona bora ni watu kuwa na mazungumzo, watu kujadiliana na kuona ya kwamba tunaweza tatua mambo yetu ya maisha namna gani, kwa sababu ikifikia mtu anaenda kuchoma shule, ametoka kwa nyumba fulani, ama si ndio? Na anaenda kuchoma bweni ama mahali pakubwa pamegharamika, amejengwa, na inatuweka kwa shida. Mimi nataka niseme kunayo sheria ambazo zinafuatwa, na mniruhusu niseme kamoja tu, ili uende uambie mtoto wako asichome shule. Section 333 of Penal Code Cap 63, attempt to commit arson. Na inasema namna hii: any person attempts unlawful to set fire to any such a thing Mentioned kwa hii section ama willfully ama unlawfully sets fire to anything situated somewhere will be in prison 14 years. Kwa hivyo miaka hakuna ya kusema wewe ni mtoto ama ni nani, wewe utafungwa kwa kuchoma shule ama kutaka kuchoma nini? Shule. Ya mwisho, mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mara nyingi tumeangalia kifo kile kama ndugu yetu vile amelala, lakini kuna kifo baada ya kufanya namna gani? Kulala. Kuna kifo ambacho ni cha dhambi ambacho tunafanya hapa duniani. Sasa mimi na wewe tujiulize, tunajua ya kwamba tukilala bado tutafanya namna gani ndugu? Tutaamuka tena.